بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Awali tuombe radhi kwa kuwachelewesha au kwa darsa kuchelewa kuanza. Nafikiri sababu iko wazi, changamoto za barabarani na muda wenyewe huu wa jioni. Kwa hiyo mara nyingine panakuwa na jamu ya kupitiliza, ndicho kilichotuchelewesha. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla asiwanyime kheri ya kuwa wavumilivu na kuendelea kusubiri mkiwa mko ndani ya msikiti. Wala yazalu ahadukum fi salati man tadhara as-salah. Unapokuwa ndani ya msikiti kweli tunasubiri darsa, lakini lengo pia tuswali swala ya Isha hapa hapa, inakuwa bado unaendelea kuvuna kheri na kuandikiwa kheri mbele ya Allah Azza wa Jalla. Baada ya kuyasema haya, turudi kwenye kitabu chetu Ahkamu aljanaizi wa Bid'aha, ikiwa leo biidhni albari tabaraka wa taala tunaanza albabu tasi, mlango wa 9. Sheikh ameupa anwani inayosema thanau nnasi ala almayiti, sifa za watu kumsifia maiti. Thanau nnasi ala almayiti, sifa za watu wanazomsifia maiti. Tunatambua mtu anapofariki watu lazima watamuongelea, ima kwa kheri au kwa shari, kwa mujibu wa vile wanavyomjua. Qala wathanau bil khairi ala almayiti min jam'in min almuslimin as-sadiqin, na maiti kusifiwa kwa kheri kutoka kwenye kundi la Waislamu ambao ni wa kweli. Aqalluhum ithnani, kundi hilo idadi yake ndogo, wale watu wawili. Min jiranihi alarifina bihi min dhawi salahi wal ilmi, katika majirani zake wanaomjua ambao ni watu wema vile vile. Mujibun lahu aljanna, sifa nzuri atakazosifiwa maiti na watu hao zinamuwajibishia pepo. Bifadlillah, kwa fadhila za Allah azza wa jalla. Ikitokea Muislamu amefariki, watu wakawa wanamtaja kwa kheri, watu wa kheri wakawa wanamtaja kwa kheri, si sifa za kutengeneza, ni uhalisia ambao wanamjua huyo ndugu yao aliyefariki kwamba fulani masha Allah alikuwa kadha, alikuwa kadha, alikuwa kadha, wakiyataja mambo ya kheri ambayo alikuwa anayafanya, kana mazungumzo tu ya kawaida wanayozungumza. Kwa hiyo hili tunaambiwa ni sababu ya huyu mtu anayetajwa kwa kheri kuipata pepo kwa fadhila za Allah. Wa fihi ahadith, na kwenye hili kuna hadithi kadha wa kadha. Ya kwanza, an Anas radhiyallahu anhu qal, ni hadithi inayosimuliwa na Anas radhiyallahu anhu amesema, murra ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bijanaza fa uthniya alayha khaira, palipitishwa jeneza ambalo aliliona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, palipitishwa maiti, fa uthniya alayha khaira, watu wakamtaja yule maiti kwa mambo mazuri. Watatabaat al-alsunu bil khair, na watu wakawa wanapokezana katika kumsifia, akimaliza huyu anasifia huyu, lakini ni sifa ambazo wanaelezea uhalisia, na ndivyo ilivyo kawaida ya watu. Anapofariki mtu watu husimuliana, Masha Allah alikuwa na moja, Masha Allah alikuwa na mbili. Kwa hiyo hichi ndicho kilichotokea. Faqalu, wakawa watu wanasema, kana ma alimna yuhibbu Allah wa rasulah, kwa tulivyomjua huyu bwana alikuwa kweli anampenda Allah na anampenda mtume wa Allah. Faqala Nabiyullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume wa Allah sala na salamu zimfikie akasema, wajabat, imemwajibikia. Akaishia hapo, wajabat, wajabat, wajabat. Haya maneno akayakariri mara Tatu, imemwajibikia, imemwajibikia, imemwajibikia. Qala murra bijinazatin fa uthni alaiha sharran, lakini pia baadaye pakapitishwa jeneza, pakapitishwa maiti, watu wanaenda kuzika. Fa uthni alaiha sharran, watu wakaanza kumtaja kwa mabaya huyo maiti. Watatabaat alalsunu laha bishar, wakawa wanapokezana katika kumtaja kwa shari na uovu waliokuwa nao. Faqalu, watu wakawa wanasema bi'sa almar'u kana fi dini llah, huyu alikuwa ni mtu mbaya katika dini ya Allah, alikuwa kisirani, jambo haliendi anapokuwepo huyu, mkipanga mipango watawauza tu. Bi'sa almar'u kana fi dini llah. Faqala nabiyullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema wajabat wajabat wajabat, imemwajibikia, imemwajibikia, imemwajibikia. Faqala Umaru, akasema Umar ibn al-Khattab, fidan laka abi wa ummi, na kufidia kwa baba yangu na mama yangu ewe mtume. Yani niko tayari kwa mahaba ninayokupenda kukufidia hata kwa kumtoa baba yangu au kumtoa mama yangu. Haya ni maneno ambayo masahaba walikuwa wanayasema kuonyesha jinsi gani wanampenda bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na yalikuwa ni maneno yenye ukweli. Murra bijinazatin fa uthni alaiha khairan faqulta wajabat wajabat wajabat, pamepitishwa jeneza hapa, watu wakamsifia maiti mambo mazuri, ukasema wajabat wajabat wajabat. Wa murra bijinazatin fa uthni alaiha sharran faqulta wajabat wajabat wajabat, pakapitishwa maiti nyingine, ukaanza watu walipoisifia kwa mambo mabaya, nayo ukasema wajabat wajabat wajabat. Maana yake nini? Ndicho anachouliza Umar ibn al-Khattab. Huyu wajabat wa kwanza wajabat madha, na huyu wajabat wa pili huyu wajabat madha. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akawaeleza masahaba kwa kusema man athnaytum alayhi khaira wajabat lahu aljanna, yule ambaye mlikuwa mnamsifia kwa mazuri imemwajibikia pepo, ataingia pepo, ataingia peponi. Waman athnaytum alayhi sharran wajabat lahu an-nar, na yule ambaye mmemsifia kwa mambo mabaya umemwajibikia moto, ataingia motoni. Kisha akasema almalaikatu shuhadaullahi fi samaa, malaika ni mashahidi wa Allah mbinguni. Wa antum shuhadaullahi fil ardi, na nyinyi ni mashahidi wa Allah katika hii ardhi. Nyinyi mnatoa ushahidi kwamba huyu alikuwa mwema au huyu alikuwa mwovu. Akarudia haya maneno, antum shuhadaullahi fil ardi, antum shuhadaullahi fil ard. Katika riwaya nyingine, walmu'minuna shuhadaullahi fil ardi, waumini ni malaika wa Allah, yani ni mashahidi wa Allah katika hii ardhi. Waumini, walmu'minuna, waumini, shuhadaullahi fil ardi, kwa sababu waumini ndio ambao wakimsifia mtu kwa kheri basi inatarajiwa ni ukweli. Wakimtaja mtu kwa ubaya, kwa uadilifu wao hao waumini inatarajiwa kuwa hawatoyasema hayo kwa kumdhulumu, bali ni mambo yake aliyokuwa nayo. Katika riwaya nyingine, inna lillahi malaikatan tantiqu ala alsinati bani adam bima fil mar'i min alkhairi washar. Allah azza wa jalla anao malaika wanazungumza kupitia ndimi za wanadamu kwa yale yaliyopo kwa mtu, yawe ni mazuri au mabaya. Kwa ni kama nyinyi malaika wamepita kwenye ndimi zenu mkazungumza hivyo. Kwa hiyo hadithi hii ni ushahidi kwamba watu wema wanapomtaja mtu kwa jambo, kama watamsifia kwa kheri ni sababu ya kupata pepo, kama watamtaja kwa shari ni sababu ya kupata moto. Lakini uwe ni uhalisia, sio vitu vya kutengeneza. Ndio maana wakatajwa almu'minun, kwa sababu almu'minun watazungumza uhalisi. Fulani kafa kweli alikuwa mbaya katika dini ya Allah, haya watu watayasema. Sasa kama hao wanaosema ni waja wema, ni almu'minun, wajabat lahu an-nar. Na kama mtu atasifiwa na almu'minun mambo mazuri, wajabat lahu aljanna.
Allah atamstiri kwa yale mabaya yake aliyoyafanya ambayo waja hawayatambui, na ile tazkia iliyotoka kwa ndimi za waumini inakuwa ni sababu ya Allah kumsamehe madhambi huyu mja wake kwa pale alipomkosea. Hii ni hadithi ya kwanza. Athani, hadithi ya pili, an Abil Aswadi Ad-Dili qal, kutoka kwa Abul Aswad amesema, ataitu almadinata, nilikwenda mji wa Madina, almadinatu an-nabawiyya. Almadinatu an-nabawiyya ndio vyema zaidi kuliko kuiita almadinatu almunawwara. Almadinatu an-nabawiyya, mji wa mtume huu. Ataitu almadina, nilikwenda Madina, waqad waqa'a biha marad, kipindi ambacho ilikuwa kuna ugonjwa kwenye mji wa Madina. Wa hum yamutuna mautan dhari'a, watu wanakufa rejareja. Yamutuna mautan dhari'an kathiran, watu walikuwa wanadondoka sana. Fajalastu ila Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, nikawa nimeketi na Umar ibn al-Khattab. Famarrat jinazatun, pakapitishwa maiti pale. Fauthniya khaira, watu wakamsifia kwa khairi. Faqala Umar wajabat, Umar naye akasema wajabat, kama alivyosema Mtume. Faqultu, anasema Abil Aswad, nikasema kumwambia Umar, ma wajabat ya amira almu'minin, kitu gani hicho kimemwajibikia? Qala qultu kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimesema kama alivyosema Mtume. Mtume kasemaje? Ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bikhair, Muislamu yoyote atakayeshuhudiwa kwa kheri na watu wanne wakamtolea ushahidi wa kheri, adkhalahu Allahu aljanna, Allah atamuingiza muislamu huyo peponi. Qulna, tukasema, yani Umar anasema tukamuuliza Mtume, wa thalatha, je ikiwa mashuhuda ni watatu? Qala wa thalatha, akasema watatu pia. Qulna wathnani, je wakiwa wawili wanaomtaja kwa khairi? Qala wathnani, na wawili pia. Qala thumma lam nas'alhu fil wahidi, lakini kuhusu mmoja hatujamuuliza, tukaona hii hapa inatosha, tukiendelea kushusha idadi inawezekana tukamkera. Hii ni hadithi ya pili inayoonyesha maneno ya watu yana athari kiasi gani madamu watu hao ni watu wa kheri. Hadithi ya tatu, ma min muslimin yamutu, hakuna muislamu atakayefariki, fayashhadu lahu arba'atun min ahli abiyati jiranihi al-adnaniyin au al-adniyin, hakuna muislamu atakayefariki akatolewa ushahidi na majirani zake wane, annahum la ya'lamuna minhu illa khaira, wakatoa ushahidi kwamba hawamjui bwana huyu isipokuwa kwa mambo mazuri. Illa qala Allah tabaraka wa taala, isipokuwa Allah anasema qad qabiltu qawlakum, nimeyapokea maneno yenu, au qala bishahadatikum, nimepokea ushahidi wenu, wa ghafartu lahu ma la ta'lamun, na yale msiyoyajua kwake nimemsamehe. Ndio maana siku zote tunaambizana jamani, tufanye kheri. Na katika faida za kufanya kheri ni haya kwamba ushaondoka, lakini vile watu wanavyokujadili ni sehemu pia ya kupata msamaha. Ukifanya mabaya, vile watu wanavyokuzungumza ni sehemu ya kukandamizwa na kuadhibiwa. Mitume wa Allah waliotangulia katika yale waliokuwa wanayaomba, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, Nabiullah Ibrahim, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, nijalie niwe nasifiwa sifa nzuri kwa wale watakaokuja baadaye. Athanau ljamil, alifanya mazuri lakini akaomba pia watakaokuja wamtaje kwa wema. Salamun ala Ibrahim. Na kweli Ibrahim kila anayemtaja alayhi salatu wasalam anamtaja kwa wema. Ndio nabii pekee anayekubalika kwa watu wote wanaodai wana dini za kutoka mbinguni, watu wote, Alyahud, An-Nasara, Waislamu, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Kila tunapomtaja tunamswalia, bali katika nguzo za swala ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na swala bora ni as-salatu al-ibrahimiyya, ambapo ndani yake pia tunamuombea swala Nabiyullah Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Tunayasema kwenye swala, tuyasemi haya. Ndio maana hii waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Kwa hiyo unapofanya kheri, katika kheri unazoandikiwa na Allah ni kuendelea kwa kheri hii ya watu kukuombea rahma, watu kukutaja kwa kheri. Kwa hiyo inakuwa ni sababu ya Allah kukusamehe yale ambayo hawa wanaokusifia kwa ukweli hawayajui. Qala i'lam, tambua, anna majmu'a hadhihi alahadithi thalatha, mkusanyiko wa hizi hadithi tatu, yadullu ala anna hadhihi shahada la takhtassu bis-sahaba, inaonyesha kwamba huu ushahidi si maalum kwa masahaba, kwamba lazima hao wanaozungumza wawe masahaba, la, bal hiya aidan liman ba'dahum min almu'minina alladhina hum ala tariqatihim fil imani wal ilmi was sidq, wanaingia pia wale waliokuja baada ya masahaba ambao wamefuata njia ya masahaba katika iman, katika ilmu na katika ukweli. Wabihadha, na kwa kauli hii, jazama al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, ndiyo aliyoikatia shauri Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu chake Fathul Bari. Ndiyo kauli aliyoipa nguvu kwamba suala hili si kwa masahaba tu. Falyuraja' kalamuhu au falyuraji' kalamahu man shaa almazida min albayani, yoyote ambaye anataka ziada ya ubainifu basi arejee kwenye maneno haya yaliyopo kwenye Fathul Bari. Qala thumma inna taqyid ash-shahadati bi arba'in fi al-hadithi ath-thalithi, kisha kuifungamanisha shahada ushahidi kwa idadi ya watu wanne kama ilivyokuja kwenye hadithi ya tatu. Ma min muslimin yamutu fayashhadu lahu arba'a, kuifunganisha shahada ushahidi kwa idadi ya watu wane. Adh-dhahiru annahu kana qabla hadithi Umar qablahu, dhahiri kwamba hii idadi ilikuwa ni kabla ile hadithi aliyoisimulia Umar. Fafihi al-iktifau bishahadati al-ithnain, kwenye hadithi ya Umar kuna kutosheka na ushahidi wa watu wawili. Kwa hiyo sio lazima wafike wane, hata wawili wanatosha, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya pili katika mlango, hadithi inayosimuliwa na Abul Aswad. Qala wa huwa al-umda, na hii ndiyo kauli yenye kutegemewa, ndiyo nguzo kwamba hata wakiwa wawili wanatosha. Hadha, fahamu haya yaliyotangulia. Wa amma qawlu ba'dhi nnasi, na ama kauli za baadhi ya watu, aqiba salati aljinaza, mara tu baada ya swala ya maiti, kuna watu husema haya maneno, ma tashhaduna fi, jamani mnamtolea ushahidi gani marehemu? Ishhadu lahu bil khair, hebu mtoleeni ushahidi wa kheri. Watu walazimishwa waseme, mzungumzieni kwa nini? Kwa kheri. Fayujibunahu biqaulihim, basi wanajibu wengine kwa kusema salihun, mwema, hata kama hawamjui. Au min ahli alkhairi, ni katika watu wa khairi. Wa nahwa dhalik, na kauli mfano wa hizi. Qala falaysa huwa almurada bilhadithi qat'an, magendo ya aina hii sio yaliyokusudiwa kwenye hadithi hili. Nafikiri kwetu halipo hili, eh? Mimi sijawahi kuliona na umri huu mdogo, labda wazee hapa waliotangulia, bid'a hizi hazijafika, Allah tuokoe. Tunayo yetu mengine ya tuition yale makaburini na mfano wake, lakini haya hatuna. Qala bal huwa bid'atun qabiha, bali hii ni bid'a mbaya, li'annahu lam yakun min amali salaf, haikuwa katika matendo ya wema waliotangulia. Walianna alladhina yashhaduna bidhalika la ya'rifuna almayyita fil ghalib, na mara nyingi wanaotoa ushahidi huwa kuombwa huwa hawamjui hata huyo maiti. Bal qad yashhaduna bikhilafi ma ya'rifun, na mara nyingine hata kama wanamjua wanaweza kutoa ushahidi tofauti na vile wamjuavyo, istijabatan liraghbati talibi shahadati bilkhairi, ili tu wamuunge mkono yule ambaye kawaambia haya jamani, mtoleeni ushahidi, Si ndivyo inavyofanyika? Mara nyingine unaweza ukajikuta kwenye misiba, hususan hii misiba ya viongozi, umepewa neno useme, unajua kabisa huyu mtu alikuwa mshenzi, lakini ndio hivyo, protocol lazima izingatiwe. Kwa hiyo utajikuta tu wamumucha pale, wabwabwaja, mwisho wa siku la kutoka, na wajua kabisa kwamba huyu alikuwa muhuni. Inawezekana kafa kwa ngoma, tena sio ile ngoma ya kupatikana kwenye viwembe kama wanavyosema, ile ngoma halisi kabisa. Kwa hiyo unajikuta tu unaunga mkono hoja. Tusijipeleke peleke sana huko, lakini likikukuta, angalia lugha ambayo utaitumia, ili mradi usimsifie kwa yale ambayo hanayo. Qala dhannan minhum anna dhalika yanfa'u almayyita, wakidhani kwamba hizi sifa nzuri zinamnufaisha maiti hata kama ni za uongo, hili si sahihi. Wajahlan minhum, lakini wasichokitambua, bi anna shahadata nafi'a, kwamba ushahidi wenye manufaa, inma hiya allati tuwafiqu alwaqi'a fi nafsi almashhudi lahu, ni ule ushahidi unaoendana na uhalisia wa yule anayetolewa ushahidi. Ni ushahidi ambao unaendana na uhalisia wa huyo maiti ambaye tunamtolea ushahidi. Kama yadullu ala dhalika qawluhu fi alhadithi alawwali, kama inavyoonyesha maneno ya Mtume kwenye hadithi ya kwanza, inna lillahi malaikatan tantiqu ala alsinati bani adam bima fil mar'i min alkhairi washarri. Kwa Sheikh ametoa tambihi hii, watu waache hii bid'a kama wanayo. Alwafatu inda alkusuf, kifo wakati wa kushikwa kwa jua au mwezi. Mlango huu Sheikh kaeka kama hitimisho, kwa sababu mara nyingine panaweza pakatokea jambo watu wakaliunganisha na msiba wa fulani, kwa waona hii mvua hii kwa sababu fulani kazaliwa, waona hili jua kwa sababu fulani kafa, waona biashara zimekuwa ngumu kwa sababu kaburi fulani halijatembelewa. Kwa hiyo kupitia mlango huu watu wakawa wamtengenezea mtu sifa ambazo hana. Alwafatu inda alkusufi. Qala wa idha ittafaqa wafatu ahadin ma'a inkisafi shamsi au alqamari, ikiafikiana kwamba kuna mtu kafa na jua limeshikwa au mwezi, imeafikiana, fala yadullu dhalika ala shay'in, hii haina tafsiri yoyote, haina tafsiri yoyote, yani ni vitu ambavyo havihusiani. Jua mpango wake, msiba mpango mwingine. واعتقاد أنه يدل على عظمة المتوفى من خرافات الجاهلية التي أبطلها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, na kuitakidi kwamba kushikwa kwa jua au mwezi ni kwa utukufu wa huyo aliyefariki ni katika khurafat, itikadi za kijahili ambazo alizibatilisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yauma mata ibnuhu Ibrahim alayhi salam, siku alipokufa mwanawe ambaye ni Ibrahim. Wankasafat shamsu, na siku hiyo ilitokea jua nalo likashikwa. Fakhataba an-nasa wa hamida Allah wa athna alayhi, akawahutubia watu akamhimidi Allah akamsifia Allah. Thumma qala, kisha akasema alayhi salatu wassalam, amma ba'du ayuha nnas, enyi watu, inna ahla aljahiliyati kanu yaqulun, walioishi zama za ujinga kabla ya kutumilizwa Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa wakisema inna shamsa wal qamara, hakika jua na mwezi, la yakhsifani illa limauti adhim, havishikwi hivi isipokuwa panapotokea kifo cha mheshimiwa mtu mkubwa. Kisha Bwana Mtume akabainisha uhalisia ni upi, innahuma au wa innahuma ayatani min ayati llah, jua na mwezi ni alama mbili katika alama zinazoonyesha uwepo wa Allah na nguvu zake na uwezo wake.
La yankhasifani limauti ahadin wala lihayatihi, hakuna chochote katika hivi viwili kitakachoshikwa kwa sababu fulani kazaliwa au kwa sababu fulani kafariki. Walakin, lakini yukhawifu Allahu bihi ibada, Allah anawatisha waja wake kupitia mambo haya, warudi katika haki, wajue kwamba muda wote dunia hii inaweza ikabadilika. Kwa hiyo maelekezo, fa idha raaitum shay'an min dhalika, fa idha raaitum shay'an min dhalika, mnapoona chochote katika haya, jua kushikwa au mwezi kushikwa hata kidogo, yani jua limeshikwa kidogo, usingoje mpaka liishe lote. Fa idha raaitum shay'an min dhalika fafza'u ila dhikrihi wa du'aihi wa istighfarihi wa ila sadaqati wal ataqati was salati fil masajid hatta tankashif. Mkiona hii habari fanyeni haraka, kimbilieni katika kumtaja Allah, kumuomba, kumtaka maghfira, kutoa sadaka, kuwaacha huru watumwa na kuswali katika misikiti mpaka liachie. Tayib, hapa kuna dua, kuna istighfar, kuna sadaqa, kuna nini, na sisi tunachofanya ni swala tu. Tayib, ndani ya swala kuna vitu vyote hivi, kuna dhikr, kuna dua, kuna istighfar, ijapokuwa sadaqa na kuacha huru hizi zinajitegemea, zinaweza zikafanywa. Wanasema ahlul ilmi, tunaposwali salatul kusuf au salatul khusuf, ya kushikwa kwa jua au mwezi, tukimaliza, tumemaliza zile rakaateni lakini bado ngoma haijaachia, hakuna haja ya kuswali swala nyingine, tunaendelea na adhkar, dua, adhkar na vitu vingine, mtu mmoja mmoja, yuko kakaa kule, huyu kakaa hapa, subhanallah, astaghfirullah, mpaka kieleweke. Fa idha raaitum shay'an min dhalika fafza'u ila dhikrihi wa du'aihi wa istighfarihi wa ila sadaqati wal ataqati was salati fil masajid hatta tankashif, mpaka jua au mwezi utakapoachiwa. Tumemaliza mlango wa 9, twende kwenye mlango wa 10. Shughuli inaanzia hapa, ghaslul mayiti, kumuosha maiti. Tunaanza shughuli. Haya yaliyopita yote yalikuwa viashiria, wasia na mfano wake. Shughuli inaanzia hapa. Tayari mgonjwa wetu ashakufa, tukamfumba macho, tukamfinika shuka, twatafuta waoshaji sasa. Wakulia huko wanaendelea kulia wenyewe. Ghaslul mayiti, haki ya kwanza hii inayotakiwa kufanyiwa kuoshwa. Ghaslul mayiti, kumuosha maiti. Qala fa idha mata almayitu, maiti kafa, atakapokufa maiti. Fa idha mata almayitu, maiti atakapo kufa, si ndio Kiswahili eh? Ha? Au mtu atakapokufa. Hata ukiwa hai waitwa maiti. Ukiwa hai wewe ni mayit, ukishakufa wewe ni maiti.
Mayitu wa innahu
Sawa sawa. Fa idha mata almayitu, maiti atakapo kufa, katoka kuwa mayit kawa maiti. Wajaba ala taifatin minan nasi, ni wajib kwa kundi la watu, an yubadiru ila ghaslihi, wafanye haraka katika kumuosha. Kwa hiyo katika vitu vya kufanywa haraka ni kumuosha, ndio haki zake hizi tunaanza kumfanyia. Qala amma almubadaratu faqad sabaqa daliluha fi alfasl athalithi, ama kuhusu la kufanya haraka dalili yake imeshatangulia. Asri'u biljanaza, hadithi ya Abu Huraira. Qala wa amma wujubu alghasli, ama uwajibu wa kuoshwa, faliamrihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bihi fi ghairi ma hadithin, ni kwa amri ya Mtume alayhi salatu wasalam kwenye hadithi zaidi ya moja. Fi ghairi ma hadithin, ay fi akthari min hadith, kwenye hadithi zaidi ya moja, kwenye hadithi isiyopungua moja. Ya kwanza, ighsiluhu dhima'in wa sidrin, mnaikumbuka ye? Ighsiluhu, muosheni huyo maiti, bima'in, kwa maji, wa sidrin, na mkunazi.
Mkunazi huu unasimamia kama vile sabuni, eh? Kwa hiyo ashahid fi alhadithi ighsiluhu, muosheni, wal amru lilwujub. Hadithi ya pili, qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ibnatihi Zainab radhiyallahu anha, maelekezo ya Mtume wakati anaoshwa binti yake Zainab alisema kuwaambia kina mama wanaomuosha, ighsilnaha thalathan, muosheni mara tatu witri, au khamsan, au mara tano, au sab'an, au mara saba, au akthara min dhalika, au zaidi ya hapo panapokuwa na haja. Taoshaje hiyo mara saba inakuja jamani, eh? Hapa tunachotafuta ni ule wajibu wa kuoshwa kwa maelekezo ya Mtume na amri yake, ighsilnaha thalathan, muosheni mara tatu. Tayib, wayuraa fi ghaslihi al-umuru al-atiya, katika kumuosha maiti yanazingatiwa mambo yafuatayo, ndio uoshaji wenyewe. La kwanza, ghasluhu thalathan fa akthar, kumuosha mara tatu au zaidi, ala ma yara alqaimuna ala ghaslihi, kwa vile watakavyoona wale waoshaji kwamba tumeosha mara tatu, huyu bado tunaongeza mara tano, bado tunaongeza mara saba, bado tunakwenda mara tisa, wa hakadha. Lakini tunaanza kwenye ngapi? Witri ya tatu hiyo. La kuzingatia hilo, antakuna adadul ghasalat witra. Jambo la pili, antakuna alghasalatu witran, ile miogesho iwe ni witr, 3, 5, 7 wa hakadha, namba ambayo haigawanyiki kwa mbili. Kuna ambaye alishawahi kuosha maiti hapa? Mpo. Unaanza kulia, unakuja kushoto mara moja hiyo, kulia kushoto mara mbili, kulia kushoto mara tatu. Sababu lazima uende hivyo, itakuwa amelazwa hivi, unamgeuza, unaanza kulia upande huu wa kulia, unakuja kushoto, wa hakadha. Kwa hiyo sunna aoshe kwa idadi ya witr. Thalithan, jambo la tatu la kuzingatia, an yuqrana ma ba'dhiha sidrun, kwenye hizo mara za witr, moja kati ya hizo mara pachanganywe mkunazi. Kuna mkunazi wa unga ule wa kusaga kwenye maduka hayo wanayouza sanda, ijapokuwa siku hizi watu sana wanatumia sabuni, lakini baadhi ya maduka mkunazi wanao. Chukua mkunazi unachanganya na maji, inakuwa ndo kama vile sabuni, ule mkunazi wa kusaga. An yuqrana ma ba'dhiha sidrun. Kwa hiyo katika hizo mara za witri ipatikane mara moja pataoshwa huyo maiti kwa maji yaliyochanganywa na mkunazi, au ma yaqumu maqamahu fi tanzif, au kitakachotumika badala ya mkunazi katika kumsafisha. Kwa hiyo mkunazi ni kama vile sabuni, eh? Ukikosekana tunarudi katika vitu vingine, kalushnan, kama vile harita, shampoo. Ushnani hizi sabuni za kiasili, sabuni za miti hizi, sawa sawa. Kuna miti fulani na vimatunda hivi, ukivichukua ukivipasua ukitia kwenye maji vinatoa povu. Mwavitaje ili tuelewane kwenye lugha moja? Mimi najua jina la kizamani walikuwa waita harita. Sasa ile lugha ya kitoto au ndio jina lake hata ukubwani, maana watoto nao wana majina yao. Tulikuwa tunaita harita, lakini itakuwa mmenielewa. Kalushnan wa sabun, au hata sabuni, chochote ambacho kinaweza kutumika kwa ajili ya kusafisha kinachosimama sehemu ya mkunazi kitatumika. Hili nalo la kuzingatia. Rabi'an, jambo la nne, an yukhlata ma'a akhiri ghaslatin minha shay'un min at-tibb, yale maji ya mwisho ya kumsafishia yachanganywe na uturi kidogo, yachanganywe na manukato, maji. Qala wal kafur aula, na kafur ni aula. Kafur ni aina ya manukato, ile mnaita kafur maiti au mnahitaji Kiswahili eh?
Hivyo hivyo kafur, karafuu, sio karafuu jamani, eh? Karafuu mayit. Mimi nafikiri Waswahili wameelegeza tu, kuna sehemu hapa walikuwa wanakusudia hiyo hiyo kafur maiti, wao wakaona watamke karafuu au mfano wake, lakini ndio hiyo hiyo alkafur. Sawa sawa. Hii ina harufu ya kipekee, ni harufu nzuri, lakini ukisikia tu unahisi inafanana na maiti. Qala wal kafur aula, patumike manukato, lakini inapopatikana kafur ni aula zaidi kwenye maji ya mwisho yale ya kumsafisha. Khamisan, jambo la tano, naqdu aldhafair wa ghasluha jayidan, kufumua nywele zilizosukwa na kuziosha vizuri. Kufumua nywele zilizosukwa, hii inakuwa kwa kina mama, ili maji yaweze kupenya vizuri. Sadisan, jambo la sita, tasrihu sha'rihi. Tasrihu sha'ri ni kuchana nywele, lakini maana yake ni zile nywele kuziweka sawa zisiwe timtimu, eh? Sabian, jambo la saba, ja'luhu thalatha dhafaira lilmar'a wa ilqa'uha khalfaha. Kwa mwanamke zile nywele zishafumuliwa, waliojaliwa nywele, wale ambao vinywele vidogo hizi wala haziwahusu hizi habari, zitafungwa mafundo matatu, matunguu matatu, alafu zitalazwa kwa nyuma, tunguu tunguu, alafu zinalazwa kwa nyuma kwa mwanamke, sawa sawa. Kwa zitakapofumuliwa anaoshwa, zinawekwa sawa, alafu wanafungwa mafundo matatu zote zinalazwa nyuma. Wanawake wanalijua hili vizuri. Thaminan, jambo la nane la kuzingatia, albad'u bimayaminihi wa mawadhi'a alwudu'i minhu, kuanza na upande wa kulia na vile viungo vya udhu. Unaanza na viungo vya udhu kwa kumtawadhisha, alafu wakati unamuosha unaanza upande gani? Wa kulia, kama unavyooga wewe ukiwa hivi mzima. Au nyi wenzangu mwanzaje? Kopo tu yani, na usiulize kama maji ya baridi, watia kichwa kwanza. Lakini sunna unaanza kulia. Tasian, jambo la tisia, an yatawalla ghasla dhakari rijalu wal untha nisau illa mastuthniya kama yati bayanuhu. Mwanamme aoshwe na wanaume, mwanamke naye anaoshwa na wanawake, isipokuwa kesi maalum ambazo zimevuliwa kwenye hukumu hii. Hapo inawezekana mwanamke akaoshwa na mwanamme au mwanamme akaoshwa na mwanamke kwenye kesi maalum, tutakuja kuzieleza ni kesi gani. Lakini katika hali ya kawaida mwanamme anaoshwa na wanaume na mwanamke naye anaoshwa na wanawake wenzake. Qala wadalilu ala hadhihi al-umur, na dalili juu ya mambo yote haya tisia, hadithu Ummi Atiya, ni hadithi ya Ummu Atiya radhiyallahu anha, qalat, amesema dakhala alaina an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa nahnu naghsilu ibnatahu Zainaba. Bwana Mtume alikuja kutukagua, kutupa elimu pia tukiwa tunamuosha binti yake ambaye ni nani? Zainab. Kwa hiyo hapa wanaomuosha Zainab ni wanawake. Bwana Mtume amekwenda kutoa muongozo kwamba muosheni vipi. Faqal, akasema ighsilnaha thalathan au khamsan au sab'an au akthara min dhalika in ra'aytunna dhalika, muosheni kuanzia mara tatu witri hiyo, mara tano, mara saba au zaidi ya hapo kama mtaona kuna hitajio. Bima'in wa sidrin, kwa maji na mkunazi. Qalat qultu witran, Ummu Atiya anasema nikamuuliza Mtume, unamaanisha tuzingatie idadi za witri eh? Qala na'am, bwana Mtume akasema ndio. Qala waj'alna fil akhirati kafuran au shay'an min kafur, mwisho huko maji ya mwisho kama tulivyosema, wekeni kafur au kitu kidogo katika kafur. Ahlul ilmi wamestadili na hii hadithi kwamba mwanamke naye pia Anatiwa nini? Kafur, anatiwa manukato. Sababu hapa alikuwa anaoshwa ni wa kike. Bwana Mtume akasema waja'alna fil akhirati kafuran au shay'an min kafur. Sasa wanaosema mwanamke bana maiti yake haitui manukato, atuletee dalili. Sawa sawa. Na wala asitumie vipimo kwamba ai ni marufuku huko duniani, marufuku akiwa hai. Hii marufuku kama yuko hai, asitembee na manukato. Ayyuma imra'atin ta'attarat thumma kharajat liyaraha ar-rijal fahiya zaniya, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mwanamke yote aliyejitia manukato kisha akatoka ili aonekane na wanaume, huyu ni mzinifu. Lakini huyu ni maiti huyu. Na kwa nini maiti inatiwa manukato? Ili ipendeze? Ili kuondosha ile harufu ambayo inaweza ikatoka kwenye mwili wa maiti. Kama hivi ndivyo kwa mwanamke linawezekana hili, na kwa mwanamume pia linawezekana. Kwa hiyo kwenye manukato wote wanahusika, mwanamke na mwanamume. Ili tumvue mwanamke tunahitajia dalili inayojitegemea kwenye hili, lakini dalili tulionayo juu ya meza, waja'alna fil akhirati kafuran au shay'an min kafur, wal hadithu sahihun akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. Qala fa idha faraghtunna faadhinnani, mtakapomaliza nijulisheni. Qala falamma faraghna adhannahu, tulipomaliza ya Rasulullah tumemaliza. Faalqa ilaina haqwahu, faalqa ilaina haqwahu, akatupa msuli wake, kikoi chake, ile nguo alikuwa shuka alikuwa anavaa chini Haqwa ni kiuno kwenye nyonga hapa, sehemu ambayo watu wanafungia kama ni kikoi, kama ni suruali, sawa sawa, inaitwa alhaq, maaqidul izar. Kwa hiyo kinachokusudiwa hapa fa alqa ilaina haqwahu ni hiyo nguo ambayo anajifunga kiunoni, ambayo tunaweza tukasema kikoi au wengine wanaita msuli. Faqal, kisha akasema ash'irnaha, ij'alnahu shi'araha, ifanyeni hii ndio nguo ya awali itakayogusana na mwili wake katika sanda yake. Kwa hiyo manake sanda sio lazima iwe mpya, sawa sawa. Sanda sio lazima iwe mpya, hata mtumba wa sanda pia upo. Maki hapa Bwana Mtume kavua nguo ambayo alikuwa ameivaa. Kwa hiyo watu mara nyingine wasijitie gharama, wanashuka wameziweka kwenye makabati za kutosha kule, watu wachukue shuka wakafini. Ash'irnaha iyahu, hii nguo ifanyeni kuwa ndio ya awali itakayotangulia, itashikana na mwili wake, kwa sababu kuna shi'ar, kuna dithar. Shi'ar ile nguo ya ndani kama vile vesti, dithar hii inayokuja juu. Ya ayyuhal mudaththir, ewe uliyejigubika, ina maana huyu ana nguo ya ziada kajifunika. Tani izarahu, anamaanisha Bwana Mtume kikoi chake kitumike hivyo. Qalat, anasema bi Ummi Atiya, wa mashatnaha thalathata qurun, tukamchana matunguu matatu nywele zake. Wa fi riwaya naqadnahu thumma ghasalnahu, walimfumua kisha wakamuosha nywele zake. Fadhaffarnaha au fadhaffarna sha'raha thalathata athlatin, tukazisuka nywele zake mafundo matatu. Qarnaiha wa nasiyataha wa alqaina khalfaha, za pembezoni huku fundo fundo na hapa katikati fundo moja. Wa alqaina khalfaha, tukaziteremsha tukazilaza nyuma huku. Qalat wa qala lana, na Bwana Mtume akatwambia, ibda'na bimayaminiha wa mawadhi'a alwudu'i minha, anzeni katika kumuosha pande zake za kulia na vile viungo vya nini, viungo vya udhu. Hapa ndo panatoka kipengele kwamba anatawadhishwa mawadhi'a alwudu'i, viungo vya nini, vya udhu. Kwa hiyo mambo yote haya tisia yametajwa katika hii hadithi. Kumuosha mara tatu, hizo namba za witr, Mambo ya nywele, kuchanganya maji na kafur, kuanza viungo vya udhu na upande wa kulia. Ashiran, jambo la kumi, tunaunganisha kwenye yale tisa. Sheikh kataja tisa alafu akaleta hadithi iliyokusanya yote haya tisa. Kwa hiyo ashiran, la kumi, an yughsala bi khirqatin au nahwiha tahta satirin lijismihi ba'da tajridihi min thiyabihi kulliha, aoshwe kwa kitambara, gloves. Sasa hivi watu wanatumia vitambara vya kisasa hizo, mnahitaji gloves eh? Haya, kwa hizo gloves au mfano wake, tahta satirin lijismihi, akiwa amestiriwa mwili wake, haachwi wazi hivi, amefunikwa kama ni shuka, watu wanaosha chini ya nini? Chini ya shuka. Lakini baada tajridihi min thiyabihi kulliha, baada ya kumvua nguo zake zote. Tunamfunika shuka, tunamvua zile nguo. Havuli nguo pia akiwa hivi hivi, akiwa amefunikwa shuka, tunamvua nguo. Wakati tunamuosha, tunamuosha pia chini ya shuka, tukiwa tumevaa ima vitambara au hizo gloves katika mikono yetu sisi tunaosha. فإنه كذلك كان العمل على عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم كما يفيده حديث عائشة رضي الله عنها. Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama tunavyojifunza hili kwenye hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha. Inasema hadithi, lamma aradu ghasla an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masahaba walipotaka kumuosha Mtume, qalu, walisema, wallahi ma nadiri, hatujui leo, anujarridu rasulallahi min thiyabihi kama nujarridu mautana, hivi mtume naye pia tumvue nguo kama tunavyovuana sisi kwa sisi wakati tunaoshana? Maana yake wao kwa wao walikuwa wanavuana katika utaratibu huo. Sasa wanajiuliza, je, na mtume naye tumfanyie kama tunavyofanyiana sisi kwa sisi? Am naghsiluhu wa alayhi thiyabuhu, au tumuoshe akiwa na nguoze? Falamma ikhtalafu alqa Allahu alayhim an-nawm, walipokuwa wanakhtalifiana pakapita upepo, wote wakachukuliwa na lepe la usingizi. Hatta ma minhum rajulun illa wadhiqnuhu fi sadrihi hakadha, mpaka hapajabaki yoyote isipokuwa kila mmoja kidevu chake kimeshikana na kifua chake, watu wamesinzia hivi. Thumma kallamahum mukallimun min nahiyati albayt, alafu akasikia sauti ya mtu anawasemesha kwenye pembe moja ya nyumba, yani kama vile wanaota fulani hivi. La yadruna man huwa, hawajui alikuwa ni nani. Sauti inawaambia anighsilu an-nabiyya wa alayhi thiyabuhu, mosheni mtume akiwa na nguoze. Faqamu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam faghasaluhu. Kwa hiyo yalipokuja haya maelekezo, wakasimama wakaenda kumuosha mtume, wa alayhi qamisuhu, akiwa na kanzu yake. Wa alayhi qamisuhu, akiwa na kanzu yake. Yasubuna almaa fawqa alqamis wayadlukunahu bilqamisi, wanamwaga maji juu ya kanzu na wanamuosha, wanamsugua kupitia juu ya kanzu, sawa sawa, kama vile wanaisugua kanzu yenyewe. Duna aidihim, bila ya kutumia mikono yao mikavu. Wakanat Aisha taqulu, Nabi Aisha alikuwa anasema, law istaqbaltu min amri mastadbartu ma ghasalahu illa nisa'u. Law istaqbaltu min amri mastadbartu ma ghasalahu illa nisa'u, lau ningelijua awali nililochelewa kulijua, asingeoshwa na mtume isipokuwa wakeze, wasingemuosha mtume isipokuwa wakeze.
Lao ningelijua awali nililolijua hivi sasa, asingeoshwa Mtume isipokuwa na wakeze. Ndio hilo linalokuja huko katika wanaume kuoshwa na wanaume, wanawake kuoshwa na wanawake. Tumesema kuna kipengele kinatoka kimeanza kuashiriwa hapa. Kwa hiyo ashahid kwenye kipengele hiki cha 10, mwoshaji avae kitambara au gloves, na yule anayeoshwa awe amefunikwa shuka, lakini kabla ya hapo avuliwe nguo akiwa chini ya hiyo shuka. Hadi ashar, la 11, wayustathna mimma dhukira fi rabi'an almuhrim, katika yale yanayotolewa kwenye kipengele cha 4. Kipengele cha 4 ni kipi? Manukato, eh? Anatolewa almuhrim, mtu aliyekuwa amehirimia ibada ya hija au ya umra, fa innahu la yajuzu tatyibuhu. Shekhe kamtoa almuhrim peke yake, hajamtoa mwanamke hapa, ina maana naye pia hana hiyo dalili. Wayustathna mimma dhukira fi rabi'an almuhrim, anayetoka kwenye kesi ya manukato ni aliyehirimia hija au umra, sababu ukiwa katika hizi ibada ni haramu antamassa tiban, huruhusiwi kutumia manukato. Kwa hiyo hata unapokufa hukumu inakuwa ni hiyo hiyo. Lakini Bwana Mtume hili alisema, sababu hukumu ya maisha ya uhai na maisha baada ya kufa ni tofauti. Fa innahu la yajuzu tatyibuhu liqawlihi fi alhadithi alladhi sabaqat alisharatu ilayhi qariban, sababu haifai kumtia huyu manukato kwa hadithi iliyotangulia muda si mrefu, ambapo Bwana Mtume alisema wala tuhannituhu, msimtie hanuta manukato. Katika riwaya wala tutayibuhu, wala msimtie tibe, ndo marashi hayo. Fa innahu yub'athu yawm alqiyamati mulabbiyan, kwani huyu atafufuliwa siku ya kiyama akiwa analeta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Almar'u yub'ath ala ma mata alayhi. Kwa hiyo hili ni la kuzingatiwa, na wale wanaoandaa mahujaji wanalijua hili, eh? Thani ashar, jambo la 12, wayustathna aidan mimma warada fi tasi'an azawjani, wanatolewa pia kwenye hukumu iliyokuja kwenye kipengele cha tisia wanandoa. Kipengele cha tisia ni kipi? Mwanamume anaoshwa na wanaume na mwanamke anaoshwa na wanawake. Wenye ruhusa tofauti kwenye kipengele hiki ni wanandoa. Fa innahu yajuzu likulli minhuma an yatawalla ghasla al-akhar, inafaa kwa mmoja kusimamia uoshwaji wa mwingine. Mume inafaa kumuosha mkewe, mke inafaa kumuosha mumewe kama ana moyo. Hii ni ruhusa. Akitaka mmoja kati ya wanandoa kumuosha mwenzake, ruhusa hiyo ipo. Idh la dalila yamna'u minhu wal aslu aljawaz wala siyama wa huwa muayyadun bihadithaini. Kwa nini hili linafaa? Hakuna dalili inayozuia na asli ni kufaa, hususan kuna hadithi mbili zinasapoti swala hili. Ya kwanza, an Aisha radhiyallahu anha qalat law kuntu istaqbaltu min amri mastadbartu ma ghasala an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ghayru nisaihi, lau ningelijua awali nililolijua baadaye, asingemuosha mtume isipokuwa wakeze. Qala al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi anasema fatalahafat ala dhalika, akawa na tunu juu ya swala hilo la kumuosha mtume. Wala yatalahaf au yutalahaf illa ala ma yajuz, na hawa hawakuwa wanaonyesha hamu ya kufanya kitu isipokuwa kile ambacho kinafaa. Hadithi ya kwanza hii. Athani, hadithi ya pili inayoonyesha kufaa wanandoa kuoshana mmoja wao anapotangulia mbele ya haki. Anha aidan, kutoka kwa Bi Aisha pia amesema rajaa ilayya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min jinazatin bil Baqi', Bwana Mtume alirejea kutoka kwenye mazishi huko Baqi', Baqi' wal Gharqad, kwenye makaburi ya Madina.
Wa ana ajidu suda'an fi ra'si, na kichwa kilikuwa chanigonga, kichwa chaniuma. Wa aqulu, na nilikuwa ninasema wa ra'sa, jamani kichwa changu we. Faqala bal ana wa ra'sa, bali mimi ndo kulalamika kichwa changu. Ma dharraki law mitti qabli faghasaltuki, wewe una shida gani kama utakufa kabla yangu mimi nikakuosha, fursa hiyo. Wakafantuki, nikakukafini. Thumma sallaitu alayki wa dafantuki, kisha nikakuswalia nikakuzika, utakuwa umepata khairi. Haya maneno yalikuwa ni ya kumliwaza Bi Aisha radhiallahu anha, lakini bwana Mtume hata anapoliwaza hazungumzi isipokuwa haki. Ma dharraki law mitti qabli faghasaltuki, haya maneno anamwambia mkewe, hakuna kitakachokudhuru kama utakufa kabla yangu mimi nikakuosha. Sawa sawa. Kwa hiyo maana yake inafaa mume kumuosha mke, wal aksu aidan, na kinyume chake pia, mke kumuosha nani? Kumuosha mume. Thalith ashar, jambo la 13 katika mambo ya kuzingatiwa, an yatawalla ghaslahu man kana a'rafa bi sunnati alghasli, wasimamie uoshwaji wa maiti wanaojua. Sije mkatufanyia vitu vya ajabu ajabu, kamua maiti mpaka inatoka mafuta nini, tunasafisha tumbo. An yatawalla ghaslahu man kana a'rafa bi sunnati alghasli, wasimamie uoshaji wale wanaojua kuosha. Tunaenda kuosha maiti jamani, sio gari. Wallahi kuna baadhi ya sehemu za kuoshea maiti watu hawana huruma bana, wanaosha maiti kwa paipu, niunganishwa huko bombani, fungulia maji, ana pressure inapigwa hivi, inapigwa pressure maiti inapulizwa. Hamjaona hizi? Haya hapo watu hawana muda yani. Wao ili mradi tu wameipitishia maji, haya toeni maiti yenu. Kwa hiyo ayatawalla ghaslahu man kana arafa bi sunnati alghasli, anayetakiwa kusimamia kuosha ni yule anayejua kuosha kisunna kama hivi tunavyojifunza. La siyama idha kana min ahlihi wa qaribihi, hasa hasa akiwa ni katika nduguze na jamaaze, ndivyo inavyopendeza zaidi. Awe anajua alafu awe ni jamaa yako, ndugu yako. Leta mtu anakuja kuosha maiti wala hahusiani naye. Ndio maana unakutana mitaani na maneno ya ajabu ajabu, bana nimemuosha, si mchezo. Da. Da. Ibaki tu watu da. Da. Nini? Kuna aibu labda kaiona kwa maiti, anakuja kuisimulia huko. Ijapokuwa tutakuja kuona katika kipengele ili upate khairi, ustiri zile aibu utakazoziona kwa yule unayemuosha. Lakini kama waoshaji watakuwa ni ndugu, ina maana aibu watabaki nayo ndugu yao huyu. Qala li anna alladhina tawallaw ghaslahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam kanu kama dhakarna, kwa sababu waliosimamia kumuosha mtume walikuwa kama tulivyoeleza, yani katika watu wake wa karibu. Faqad qala Ali radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu anhu amesema, ghasaltu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilibahatika kumuosha mtume. Faj'altu anzuru ma yakunu min almayyit falam ara shay'an, sijaona vile vitu ambavyo tunaona kwa maiti wengine. Hapa alikuwa anamsifia, hamtaji kwa mabaya. Wa kana tayyiban hayyan wa maita, Bwana mtume alikuwa mzuri alipokuwa hai na hata baada ya kufariki. Kwa hiyo sunna asimamie kuosha yule ambaye ni mjuaji, anajua kuosha, yani mjuzi, sio mjuaji. Maana mjuaji Kiswahili anayejifanya ajua alafu hajui. Kwa hiyo yatawalla ghaslahu man kana arafa bi sunnati alghasl, yule ambaye anajua sunna na maelekezo ya kuosha, lakini itapendeza zaidi akiwa ni katika watu wake wa karibu. Qala waliman tawalla ghaslahu ajrun adhimun bi shartayn ithnaini, na atakayesimamia, atakayeosha maiti ana ujira mkubwa sana. Kuosha maiti ni ibada, lakini kwa masharti mawili muhimu.
Hapa ndipo ambapo tutakuja kuanzia wiki ijayo insha Allah taala. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.